Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Pale Jangwani. Alafu tukifika Jangwani pale tunaambia rubani chini kidogo, Jangwani pale chini kidogo inapita chini. Yaani inazunguka hivi. No, ndege inazunguka. Hakuna ndege inakuwa inapiga parade pale hivi. No, so acha kukariri. Ndege inakuwa inapita pale. Jangwani inapita hivi inachora o. Tukifika kwenye uwanja pale kwenye dampo pale tunatupa takataka hivi. Tunatupa na mwanzo mwisho pale inaondoka.
Mandala, kwa namna ambavyo inaonekana mashabiki wengi wa Simba mpira akirudishiwa golikipa Kasali huwa mna moyo wenu unarukaruka. Unaweza kuzungumziaje kiwango alichokuwa nacho hivi sasa Kasali? Kwa sababu kwenye mechi ya jana ambavyo amecheza, unaweza kuzungumzaje?
Swala Kasali ni kipa, golikipa mzuri, ila mashabiki kuwa na hofu na yule kipa pia hawezi kuwashangaa, kwa sababu kwa kiwango kipa wetu alioumia na kiwango cha Kasali vitu vili tofauti. Kwa hiyo lazima muwe na mashaka juu ya kiwango chake. Huwezi kufanisha Kasali na Kamara, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mashabiki tuna haki ya kuwa na question au kuwa na wasiwasi naye, umeelewa vizuri. Kwa sababu hii ni mchezo, mpira ni mchezo wa wazi, pia ni mchezo wa makosa. Unaweza kufanya mistake moja wakakuadhibu. Game kama ya jana watu wamezamilia. Hizi game za mwisho, mimi nakwambia ukweli, zimebaki game hizo nne. Kwa mahesabu ya haraka haraka, katika hizi game nne, Simba sisi tuna mechi rahisi. Na ndio Simba sisi tunaenda kuchukua ubingwa kwenye hizi game nne. Hizi game nne ambazo Yanga anadharau, ndio Yanga anaenda kupoteza ubingwa katika hizi game. Unajua kwenye ligi kuu kuna timu moja Tanzania ambayo ina uwezo wa kuisimamisha Simba na Yanga. Timu hiyo Azam, ambayo ana uwezo akamsimamisha Simba na Yanga. Alafu pia kwenye ligi kuna timu ina uwezo wa kumsimamisha Simba tu. Alafu kuna timu ina uwezo wa kumsimamisha Yanga tu. Tunaelewana vizuri? Hawezi kuelewa hapo hesabu. Hapo hesabu katika hizi game nne tunabidi tutumie hesabu for figure. Kuna timu moja ambayo ina uwezo wa kusimamisha Simba na Yanga ambayo ni Azam, ambayo ina uwezo wa kumsimamisha Yanga au Simba. Alafu kuna timu ina uwezo wa kumsimamisha Yanga tu, Simba hawezi kumsimamisha. Alafu kuna timu ina uwezo wa kumsimamisha Simba tu, Yanga hawezi kumsimamisha. Mfano Singida. Singida anaweza kumsimamisha Simba ila sio Yanga. Umeelewa vizuri eh? Pamba Jiji anaweza kumsimamisha Simba ila sio Yanga. Unaelewa vizuri eh? TRA anaweza kumsimamisha Yanga ila sio Simba. Hajamalizana na Yanga. Bado. Bado. Wewe umeona hesabu ngwale ya Simba kuchukua ubingwa? Haujaelewa. Mimi najua kuna timu ina Pamba Jiji, timu ambayo inaweza kumsimamisha Simba ni Pamba, ambayo ni mechi ya jana ile. Umeona? Hiyo tutakuwa sisi tupoteze au tusare, lakini tumeshinda. Umeelewa vizuri eh? Yanga kuna timu ambayo inaweza kusimamishwa nayo. TRA bado hajamalizana na Chobwedo. Bado Chobwedo hajamalizana.
Nyinyi mna Singida ujue.
Sisi Singida mechi ya kawaida kwetu. Simba tushabadilika, sisi hatupo huko. Sikiliza. Timu yenye safu ya ushambuliaji bora na kubwa Simba. Sisi ukiangalia safu yetu ya ushambuliaji Simba kuanzia katikati kwenda juu, tuna uwezo kuchukua ile first 11, yani tunaweza kutukapanga first 11 washambuliaji watupu. Simba ina Rebase, Simba ina Aura, Simba ina Chama, Simba ina Luemba, Simba ina nani, ina Maema, Simba sijui ina Mpanzu, Simba ina watoto kibao kule mbele wote washambuliaji. Na timu hii nisikilize, timu yenye washambuliaji wengi ni ngumu kupoteza mchezo kwa sababu hata kama game ngumu, kadri muda unavyozidi kwenda unazidi kutia washambuliaji. Jana uliona game kweli, jana ilikuwepo ngumu kwa upande wetu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda Simba tuliongeza nguvu safu ya ushambuliaji. Rebasa anakuja anainua Simba, tunapata alama tatu tunaondoka. Ndio kazi yetu sisi. Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hakuna timu, sikiliza, hakuna timu yenye uwezo wa kuizuia Simba isichukue ubingwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Jana mmeshinda, lakini malalamiko mengi kwa kocha, kwa referee.
Refa si ulikuwa unamuona huko uone. Wewe uko angalia mpira. Wewe uko angalia maelekezo. Au tutoe siri alikuwepo wapi kabla alivyokuja hapa. Tunaogopa kufungiwa. Tutoe siri alikuwepo wapi?
Amepanda ndege.
Nakwambia tutoe siri. Tulikuwa alikuwepo wapi refa au tuongee tuonekane oh watoto wanalopoka. Sisi tunajua refa alipokuwepo, tunajua. Tunajua mahesabu aliyopiga. Wewe Pamba lini ukaona ipande ndege? Pamba eti ipande ndege. Toka uzaliwe sio kuona lini Pamba anapanda ndege. Toka uzaliwe wewe.
Nikinukuu kauli ya msemaji alisema ya kwamba ufinyu wa ratiba ndio umewafanya wapande ndege na mechi zao sio hiyo.
Na ule ametoa wapi?
Mechi zote watapanda ndege.
Na ule ametoa wapi?
Msemaji ndo amesema.
Mimi nakuhakikishia Pamba hatopanda ndege tena mpaka ligi inaisha. Wewe si asema atapanda ndege. Ifuatilie Pamba kuanzia leo. Pamba ikipanda ndege nitafute mimi nakupa laki. Pamba hatopanda ndege tena. Ilikuwa mechi ile surprise. Wenyewe wameshangaa kupanda ndege. Umeelewa vizuri? Ilikuwa ni mipango imetengenezwa.
Waje isimamishe Simba. Ila sisi Simba unapokuja unalipia waje tusimamishe sisi. Tuna kikosi kikubwa, huwezi kuisimamisha Simba Sports Club. Simba anaenda kwa bingwa ligi kuu. Ngwale wewe sikiliza na kualika. Wewe una visa ile nini ya kusafiria? Unazo zile? Si mnazo nyinyi passport? Andaeni wote waandishi passport. Kwenda kuishuhudia Simba msimu huu unaokuja. Simba anaenda kucheza fainali ya klabu bingwa. Ule msimu wa juzi niliwaahidi waandishi, nyinyi niliwaambia kina Ngwale.
Simba ipi? Subiri kwanza Mandala. Simba ipi?
Simba hii ya kina Mpanzu hii unayo.
Hii ya dakika 45 ambayo haina chama.
Hii Simba unayoona wewe hii inaenda kucheza fainali ya klabu bingwa.
Hii ya dakika 45 ambayo haina chama.
Sababu sisi ndio timu pekee tunacheza ligi kuu Tanzania. Waliobaki wote wanacheza Ndoto Cup. Sisi ndio tunacheza game tafu peke yetu Simba. Sisi ukiona Simba anacheza mechi kweli. Ukiona Simba anaenda uwanjani anacheza anatafuta alama tatu, alama tatu kweli. Leo hii Simba anaenda kuchukua ubingwa, anaenda kucheza na fainali ya klabu bingwa. Matajiri wamekasirika. Yaani matajiri wamegawanyika. Mo kazi yake kusajili wachezaji. Kama kawaida anaulizwa tu Bwana Steve Barker, haya nionyeshe unamtaka nani? Yaani yeye Simba sisi tunamsikiliza tu kocha anachokitaka. Simba tukitaka mchezaji yoyote kutoka ardhi za Tanzania au nje ya ardhi, hakuna timu ya kutuzuia. Itokee kocha jina lake andike namtaka Mayele, anakuja Simba Sports. Hakuna mtu akutuzuia. Aandike namtaka Aziz Ki, atakuja Simba. Hakuna mtu akutuzuia. Tajiri yeye kazi kuweka kibunda tukakaa hivi. Na ndio maana mimi nimewashauri viongozi wa Simba, msimu huu tusije kusajili mchezaji Kenya au Uganda, hata siku hiyo tusisubutu. Tusiwaige Yanga. Yanga wana mipango yao na sisi tuna mipango yetu. Wao wanasajili wachezaji Kenya na Uganda. Sisi tusajili wachezaji wenye quality. Kama tumepanga bilioni 5 kusajili wachezaji, tusajili wachezaji watatu wenye umuhimu mkubwa. Umeelewa vizuri? Sio kwenda kuwasajili wachezaji wa Kenya kija hapa aje akae benchi. Wanaangalia wachezaji wa Kenya hapo kibao Tanzania hapa. Kina Kagoma uwezo wao ndio wachezaji wa Kenya. Tunatafuta wachezaji wenye quality. Kombe la dunia linachezwa, tunaangalia kombe la dunia. Tunamwangalia mtu tunamtaka, muone anatia hela anakuja Simba.
Rafinha.
Tunaleta wote, wote tu. Moto akiangalia bwana anamuuliza kocha, unamtaka yule? Eh, namtaka, niachie mimi, anamaliza anakuja Simba. Yeah.
Basi sisi tukushukuru sana.
Sana, nakushukuru sana kijana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.